Tuangazie taarifa nyingine ambayo imenifikia hapa ni ya msemaji mkuu wa serikali Thobias Makoba amesema wananchi wote wanaopisha miradi mikubwa ya kimkakati kupitia katika maeneo yao ya ardhi watalipwa stahiki zao kama ambavyo tathmini imefanywa. Makoba amesema hayo wakati akizungumza na TBC kwa njia ya simu kufuatia kuwepo kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii zinazopotosha kauli ya Rais Samia aliyoitoa katika ziara yake wilayani Kilombero mkoani Morogoro kuhusu ulipaji fidia ya ardhi kwa wananchi hao.
Kumekuwa na upotoshaji kidogo kwa kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu ulipaji fidia. Sasa niweke wazi kwamba Mheshimiwa Rais ni muumini wa utawala wa sheria kama ambavyo amekuwa akisisitiza. Sasa tunapenda umma ufahamu kwamba kulingana na katiba yetu ambayo imetoa haki ya kumiliki mali ikiwemo ardhi kwa wananchi wote, hivyo pale ambapo miradi inakuwa inataka kufanyika, miradi mikubwa ya kimaendeleo, wananchi wote ambao watapisha miradi hiyo ni haki yao kikatiba na kwa kuzingatia sheria zote kulipwa fidia. Sasa Mheshimiwa Rais ambacho alieleza ni wazi tu kwamba katika kutekeleza miradi hii watu wote, narejea tena, watalipwa fidia zao inavyostahili kisheria. Hivyo alichowataka wananchi Mheshimiwa Rais ni kwamba wawe tu wazalendo na wenye subira wakati serikali inashughulikia stahiki zao na fidia. Kwa hiyo niombe umma wa Tanzania tusiingie kwenye upotoshaji wa kauli za viongozi, bali tuchukue yale ya msingi ambayo viongozi wanasema kwa manufaa mapana ya taifa letu.
Kwa maana hiyo ni kwamba alichomaanisha Rais Samia ni kwamba wakati taratibu zikiwa zinaendelea bila kupoteza muda, pengine ile miradi basi ndio iweze kufanya kazi wakati taratibu zingine za ulipaji fidia ukiendelea.
Hakika kama unavyosema Ahmed, na ndicho Mheshimiwa Rais alichosema kwamba tutangulize uzalendo kwa kuipisha miradi ifanyike, kwa sababu wakati mwingine unakuta fedha zilizopo sio zote zinaweza kutosha wakati huo kufanya mradi, wakati huo huo kuweza kulipa fidia. Kwa hiyo ni ombi lake kwa wananchi kuruhusu kwa maslahi mapana ya Watanzania wengi mradi ufanyike wakati tathmini imeshafanyika na watu watalipwa fidia. Narejea tena, hakuna Mtanzania atakayepisha mradi wa maendeleo kulingana na alichosema Mheshimiwa Rais kwamba Mtanzania hamna atakayepisha mradi wa maendeleo halafu asilipwe fidia yake.
Wito wako ni nini hasa kwa wale ambao wanapotosha taarifa ya hii ya hasa ya ulipaji fidia ambayo imetoa Rais Samia?
Mimi wito wangu ni mmoja tu kwa Watanzania wote, naomba tuungane pamoja. Kwanza tuepuke kupotosha kauli za Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye mara nyingi amejipambanua na tunaona anachokifanya ni msimamizi na muumini mkubwa tu wa utawala wa sheria. Kwa hiyo tuepukane na kupotosha, lakini pili tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika anayoyafanya, kwa sababu miradi yote kuitimiza inahitaji nguvu kubwa ambayo anaitoa na amekuwa akiitoa kama kiongozi.